Jesca Leba, mganga mkuu wa mkoa anayesimamia afya, lishe pamoja na ustawi wa jamii. Kama mmekuwa mashahidi na mmesikiliza vizuri, mambo mengi yameongelewa kwenye igizo hili. Kama ambavyo tunajua, saratani hii ni moja ya saratani ambazo zinaongoza kwa kuua kina mama na wasichana katika dunia nzima, lakini pia hata kwa Tanzania. Na kama ambavyo wamesema ni ukuaji wa seli usio wa kawaida katika mlango wa kizazi, na njia kuu ambayo inasababisha ueneaji wa ugonjwa huu au saratani hii ni kujamiiana. Na ndio maana mambo mengi yameongelewa hapa, ikiwepo na hizo tabia hatarishi ambazo zinaweza kumweka mtoto wa kike au mwanamke katika hatari ya kupata ugonjwa huu. Ni moja ni hiyo kuwa na wapenzi wengi, kuzaa katika umri mdogo, lakini pia kuanza kushirikiana vitendo hivi vya kujamiana katika umri mdogo, lakini pia kutumia sigara, pombe, uvutaji wa tumbaku na mambo mengine na magonjwa sugu ambayo yanaweza kushusha kinga ya mwili ya mwanamke. Na kama mnavyojua, serikali kwa kuliona hilo imeleta chanjo hii, na chanjo hii imeanza kutolewa Tanzania tokea mwaka 2018, na sio chanjo mpya, ni chanjo salama kabisa na ni mwendelezo wa jitihada za serikali katika kuwakinga na kuwalinda wananchi wake. Chanjo hii ilivyoanza mwaka 2018 tulikuwa tunatoa dozi mbili. Sasa hivi mtoto wa kike anapata dozi moja, na tafiti zimethibitisha kuwa anaweza kupata kinga hii kwa maisha yake yote. Kwa hiyo nisisitize sana, watoto wa kike kuanzia miaka 9 mpaka 14 wanatakiwa kupata chanjo hii. Na kwa nini imetolewa katika umri huu? Tunaamini watoto hawa au mabinti hawa wanakuwa bado hawajaanza vile vitendo vya kujamiana. Wanapokuwa wameanza, inakuwa tayari mtu anapata maambukizi kama ambavyo mmeona, tabia hatarishi ni nyingi. Lakini kwa wale ambao wamepitiliza umri, katika vituo vyetu vyote vya kutolea huduma za afya, hasa vituo vya afya na hospitali, tuna mashine na upimaji wa zoezi hili. Tunapima saratani ya mlango wa kizazi, lakini pia tunatoa matibabu ya awali kwa wale wenye saratani hii katika hatua za awali. Kwa hiyo niwahimize pia kina mama na wengine wote ambao tumepitiliza umri huu tuwe na tabia ya kupima walau mara moja kila baada ya miaka 5 kwa wale ambao wameshafika miaka kuanzia 30 na kuendelea. Na kama ambavyo tumeona kwenye igizo, pia tunahimiza pia tupate kutumia njia za uzazi wa mpango ambazo zinapunguza mama kupata mimba za mara kwa mara, kwa sababu anapopata mimba za mara kwa mara pia inashusha sana kinga yake ya mwili, kwa anakuwa katika hatari ya kuweza kupata saratani. Na sio kwamba asizae, hapana. Na chanjo hii kama ambavyo nimesema haizuii, haina madhara kwenye masuala ya uzazi. Hata wale ambao waliopata mwaka 2018 sasa hivi wana miaka 19 na kuendelea, wengi wako katika ndoa na wanaendelea na maisha yao na wanapata watoto kama kawaida. Na kwa mkoa mzima tunatarajia kuchanja wasichana 231,000 na tumepokea dozi zaidi ambazo ni 280,000.
Kutokana na mlipuko wa magonjwa ya Uviko 2019, kama mtakumbuka, Uviko 2019 mwitikio wa wananchi kwenye chanjo hiyo haikuwa nzuri sana, na hii yote ni uelewa wa wananchi katika wakati huo. Sasa kwa sasa tumejipanga vizuri na wananchi mnaelewa, chanjo nyingi tumezifanya kwa watoto na kwa watu wazima, lakini leo mnaweza kuona tuko salama. Uviko 19 tulichanja, lakini pia polio, pepopunda na magonjwa mengine ya mlipuko hakuna mtu aliyeathirika nayo. Hili ni moja kati ya magonjwa ambayo tunakwenda kuwakinga watoto wetu ili waje kuwa wazazi salama, waje kuwa watumishi bora. Nina imani chanjo hii imethibitishwa na tuna chanjo za kutosha, hakuna shaka yoyote wananchi kuwa na wasiwasi. Nina imani tutafikia malengo. Hivyo ndugu zangu, tuhakikishe wasichana wote wenye umri wa miaka 9 mpaka 14 wanapata chanjo ya kinga dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi kwa watoto wote wenye umri ambao umeelekezwa. Lakini tuhimize jamii kujitokeza kwa wingi kwenye kampeni hii muhimu ya utoaji wa chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi na chanjo zote kwa ujumla. Sisi sote tuwe mabalozi ili tuwafikie wale wanaotakiwa kupata chanjo kwenye maeneo hayo. Lakini tushirikiane pia kwa pamoja watoa huduma za afya katika maeneo yetu ili kuhakikisha kwamba kampeni hii inafanikiwa Kwa 100%. Hawa watoa huduma ni wachache, lakini wananchi tuko wengi. Sisi wote tuwe mabalozi, tupite pale, uangalie mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Binti ana miaka 9, ana miaka 10, 11, 12, 13 mpaka 14, mkumbushe, wakumbushe wazazi waweze kwenda kupata chanjo hiyo, itatusaidia sana kuwakinga watoto wetu.
Chanjo ni jambo kubwa na ni jambo la gharama sana sana. Inawezekana mtu akisema saratani, inawezekana isilete maana halisi kwa sababu labda ni lugha ngeni. Lugha rahisi ambayo tumeizoea sisi ni kansa, kansa ya shingo ya kizazi ambayo ukiipata haina tiba. Si kama naeleweka sijui. Kwa hiyo tunapoongelea saratani maana yake tunaongelea nini? Kansa. Ugonjwa ambao ukiupata hauna tiba, lakini unayo kinga. Lakini pia kinga ile gharama yake ni kubwa, mtu wa kawaida hawezi kuifikia. Lakini serikali kwa mapenzi yake mema kwa wananchi wake imeigharamia hiyo chanjo na kuhakikisha kwamba kila mtu mwenye sifa ya kupata hiyo chanjo anapata chanjo kwa ajili ya mustakabali wa afya ya kwake yeye leo, lakini pia na vizazi vyake vya leo na vya kesho vile ambavyo havijazaliwa, si ndio jamani? Kwa hiyo haya ni mapenzi makubwa sana sana ya serikali kwa wananchi wake. Hizi chanjo sio kila nchi zipo, si kama tunaelewana, lakini sisi ni miongoni mwa nchi chache ambazo serikali zake ni sikivu na zinajali sana wananchi wake, tunapata hizi chanjo. Kwa hiyo basi, ushauri wangu, ombi langu kwamba kila mmoja wetu aone fursa hii, aone umuhimu huu na tutumie fursa hii kwenye kuelimisha wenzetu na kuwashawishi wenzetu waje wapate huduma hii. Mimi ni shahidi, nimekaa sana Dar es Salaam kama katibu tawala, na hivyo hospitali zote kubwa za magonjwa makubwa ikiwemo hospitali ya Ocean Road ambayo ni hospitali maalum ya magonjwa ya kansa iko pale. Kama hujawahi kumuona mgonjwa wa kansa, inawezekana usione umuhimu wa kupata hii chanjo. Lakini ukifika, unapomuona mtu anapoteseka lakini pia hana matumaini, sio yeye mwenyewe wala sio daktari anayemtibia kwamba huyu mtu atapona, unaweza ukajua uzito wa changamoto ya kansa. Kwa hiyo mimi niwaombe wanajamii wenzangu, wanakigoma wenzangu wote, kila mmoja kwa nafasi yake, tutumie fursa hii tulionayo kwenye kutoa elimu na hamasa kwa wale wote wenye sifa za kupata chanjo hii ili waje wapate chanjo.
Saratani ya mlango wa kizazi ni mabadiliko ya ukuaji wa seli za mlango wa kizazi, sawa, ambao unatokea kwa watoto chini ya miaka 9 na kuendelea.
Ndio. Ah, ndio.
Na huu ugonjwa ni hatari sana. Watu wamekufa kwa namna moja au nyingine, wamekufa wengi, kwa sababu duniani takribani watu 466,000 kwa mwaka wanapoteza maisha yao.
Watu 600,000, ina maana zaidi ya hao wote walioko hapa.
Ndio, kwa mwaka hiyo. Na kwa hapa Tanzania kwetu watu 672 kwa mwaka wanakufa kwa kutokana na ugonjwa huu.
Allahu bismillah taala wa barakatuh.
Kwa hiyo mmefanya jambo zuri, kwa sababu huu ugonjwa ni hatari na vipo visababishi ambavyo vinaweza vikasababisha ugonjwa huu.
Ndio hapo sasa nilikuwa nataka nije, maana hakuna ugonjwa ambao hauna sababu.
Ulitaka uje hapo?
Sasa sisi kama ni vyakula vya asili tunatumia vyakula vya asili bana.
Sawa.
Sasa utakuwa unasababishwa na nini huo ugonjwa?
Jambo la kwanza ni kuanza kujamiana katika umri mdogo.
Hii itakuwa hainihusu hiyo.
Hiyo haikuhusu.
Hainihusu.
Ehe. Jambo la pili ni kuwa na ndoa za mitaala. Ukiwa na mke zaidi ya mmoja, kuna athari kubwa ya kuweza kupata huu ugonjwa, ikawa ni kisababishi kikubwa wapo. Kwa hiyo ni lazima mheshimiwa, kama una mke wako inatakiwa umpende huyu huyu, ubaki njia kuu. Sawa?
Umesikia mume wangu?
Sasa dokta, umesema mke zaidi ya mmoja.
Naam. Ndio
Yaani ukiwa na mke zaidi ila kamchepuko sawa, kwa sababu sio mke.
ya mmoja. Ehe, na dalili ya tatu sasa inakuja hapo kwenye visababishi vya tatu ni kuwa na wapenzi zaidi ya mmoja.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kama una michepuko huko nje inatakiwa uachane nayo.